Sema kwamba usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, ndio utapata naye tabu kama tulivyopata naye tabu Orlando. Orlando tumepata naye tabu, lakini hawa wadogo sie tutawachungulia, alafu kwa kuwa tunalitaka kombe na si usharudi kwenye ligi, basi tutawachungulia. Kila anayokuja sasa hivi tunamchungulia. Na hatumchungulii moja moja kama wenzetu, sie tutachungulia nyingi sasa hivi.
Bwana, tumeona mmekusanya sasa pointi 6 na tumepunguza punguza, zimebaki alama 8, michezo sawa. Bwana mkubwa akatoka mbele kasema hapana jamani, wanataka kututoa kwenye reli, tusitoke kwenye reli, ubingwa bado wetu. Mzalamu, hebu waambie pressure Simba imeendelea kwa juu kwa wachezaji wa Yanga.
Lazima wachezaji, si umeona mimi kila siku nakwambia wachezaji wao kaukankuvae, wanaanika jioni wanavaa, ina maana wale wale. Sasa wanapokuja kuchoka kama hivi ndio unashangaa wanatema bungo. Kwa hiyo washafika sasa hivi, tutegemee makubwa. Kila mechi utaona ta hamna kitu, kila mechi hamna kitu. Sasa wakipata mechi 4 tu wamepoteza, basi sie tutainua kwa hapa, kwa sababu sie tunachotaga sasa hivi kila mechi tutakuwa tunashinda. Kwa hiyo kama ninavyokuambia, timu yao ni kaukankuvae. Ina maana wanafua wale wavae jioni hiyo hiyo, hawabadilishi. Kwa hiyo hiyo timu kama ni hiyo hiyo, unaona kikosi chetu sisi. Unapanga leo wamebadilika hawa, watu wanashangaa, huyu kocha vipi?
Kwanza mimi nashukuru kama mshabiki, pili nina furaha kwa ushindi tuliopata na mwendelezo wa ushindi kutoka game iliyopita dhidi ya Ruvu na leo, kwamba nikiwa kama mshabiki nimefurahi. Lakini pili nashukuru kwamba naona kabisa kwamba kuna dalili za kuweza kumbe tunaweza kutetea kombe letu. Tulijua mwaka huu labda kwa upande wetu haukuwa mzuri kutokana na jinsi ligi tulivyoanza, kwa sababu tulikuwa busy na majukumu ya kimataifa, tulipoteza baadhi ya game. Mtani akawa ametupa gap kubwa sana ya kutuongoza. Lakini tumerudi kwamba tunajua kweli mtani sisi anatuogopa, kwa sababu kitendo cha kurudi kuwa naye pamoja tu tunaona anavyotetemeka. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kwamba kumbe ubingwa wetu mtani atatuletea mwenyewe. Yaani huku sisi chini tulipo, sisi tutashinda game zetu, lakini mtani yeye mwenyewe ataharibu na kutufuata sisi tulipo, na sisi tutachukua. Yaani ubingwa atatugia yeye mwenyewe, yani bila ubishi wote.
John
John Bocco ni mchezaji mzuri. Ukizungumzia swala la ufungaji mpaka sasa hivi goli alizokuwa nazo ni goli chache kutokana na ligi inaenda mwishoni. Lakini mimi nakubali kwamba John Bocco ni forward mzuri na ndio maana anashinda. Kwa hiyo mimi nina imani, ninaamini sana kwenye kiwango chake na naamini bado ni forward mzuri mwenye uwezo wa kuweza kutusaidia ndani ya Simba.
anaweza kumzidi Mayele.
Sio Mayele, Mayele kwa John Bocco si mtoto mdogo tu, ana vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa Bocco. Yaani Bocco ni legendary, ukizungumzia John Bocco ni mtu hatari. Mayele ana vitu vingi sana vya kujifunza. Mayele si hawa kina Kibu, yaani Mayele ni level za kina Kibu Dennis yani. Wanatakiwa wajifunze kutoka kwa wakulungwa kama wala kina John Bocco.
Yaani Mayele Kibu Dennis jamani, kweli wana bigi bwana.
Mimi ndo nimekwambia bwana, Mayele level yake na kina George Mpole, si unajua alikuta watu tu walikuwa wako busy na mashindano ya kimataifa, basi akapata hizo goli zake. Lakini mimi naamini kabisa Mayele ana kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa kina Meddie Kagere, akina John Bocco, ni watu ambao hawalei sifa. Mimi kinachompoteza Mayele naamini ni sifa, kwa sababu goli 10 tu, kelele hatuongei kila kona, amepewa ng'ombe. Mimi nahisi yule ng'ombe alipewa pengine ng'ombe wa kafara, watu washampigia nuni. Ndio maana tangu Mayele apewe ng'ombe sasa hivi shughuli hana. Pengine yule ng'ombe alochukua ng'ombe wa kafara yule. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa mtani anakuachia uwanja huu, anaelekea zake Dodoma dhidi ya Dodoma Jiji kwenda kutafuta alama 3.
Tupo naye sambamba. Sisi tulimwambia vipi? Yaani sisi Simba tupo kimataifa. Kwa amani na usalama wako tuombee tufanye vizuri. Maana si kama tungevuka hatua na Orlando, sasa sisi tulikuwa tu nusu finali na angalau finali ya kombe la shirikisho, tusingedili naye. Lakini leo sisi tuko mjini hatuna kazi ya kufanya. Yeye akiona game tunaangalia yote, tunapambana na yote. Game ya juzi ya na Ruvu hapa kaona mwenyewe balaa. Sisi hatuna kazi. Kwa game na Ruvu sisi tulikuwa naye sambamba, tunamwangalia mtani shinda kashindwa. Kwa Dodoma sisi tuko naye hatuna kazi ya kufanya. Kwa tuko naye sambamba, kazi kwake, akiweza ashinde, akishindwa balaa atamkuta. Lakini
Na yale maneno kwamba kuna watu wanacheza mechi za mtani bwana.
macheza nani?
Yaani mtani anasema kuna watu wanatia mkono mechi zake.
Mkono wa nini?
Imekuwa hivyo sasa hivi. Sio anamharibia?
Anajaribia mwenyewe sasa, kama wao wenyewe washakubaliana kwamba Yanga isifunge bila Mayele. Ndio maana nafasi hata ya kufunga goli mtu anachukua anampa Mayele. Sasa sisi tunawaingilia kwenye hilo. Wao watajua wenyewe, pambane na hali yao. Hamna mtu anaweza kutia mkono. Watie mkono kwa maisha gani waliokuwa nayo wakati wao wanamtegemea Mayele tu. Sina ambia kitu kimoja. Si ubingwa tunachukua tena. Kwa hali iliyokuwepo si ubingwa tunachukua.
Namuomba Mheshimiwa Mavunde, mbunge wa Dodoma, tunaomba sana, unaambiwa mchawi mpe mwanao au amlee. Mavunde, wewe ni mwananchi, tunajua. Kwa hiyo ndugu yangu Mavunde, mechi hii ya kwako, ukiwaangusha wana Dodoma umewangusha wewe. Sisi Yangu mimi na wana Simba wote tunakwambia mchawi mpe mwanao akulelee. Kwa hiyo ndugu yangu bana Mavunde, tunakuomba sana, hii game ni ya kwako, wa Dodoma wote tunakutegemea wewe, na wewe ndio unaandaa shughuli yote, wewe ndio unaambia wageni watakaa hapa, watakula hichi, watalala hapa. Kwa ndugu yangu bana Mavunde, ndugu yangu, game unayo kwako na ushindi unao. Sababu ndugu zetu sasa hivi wana kibwaya weupe kabisa, dakika 70, dakika 60 hakuna upepo, wakata upepo kabisa. Sasa ndio umeona game ya Kagera na Simba. Game tough sana, bao nyingi za wazi, lakini maamuzi ya mwamuzi tunaheshimu sana. Lakini Johnny yes baba amekula hat-trick. Ila kwa sheria za uwanjani goli moja. Kwa sisi wana Simba ni bao 3. Kaweka leo. Shomari Kapombe. Ai bana, penalty ya wazi kabisa. Na mimi sio mtu wa mpira sana, ila ile penalty. Hata wewe unasikiliza sio mtu wa mpira sana, ila ile tuta wazi. Kwa hiyo ndugu zangu msipanic sana. Sisi ambacho kimetuua sana wana Simba ni majeruhi kuwa mengi sana. Yaani kila baada ya game majeruhi, kila baada ya game majeruhi, kila baada ya game majeruhi. Kwa hiyo kuwa na majeruhi wengi sana ndio imesababisha mpaka Simba kuwa na hali hii. Lakini tuambie tu na Simba, mtu yote akikuta sehemu yote Simba mwambie tayari mapema ubingwa. Tayari mapema ubingwa. Kwa hiyo ndugu yangu bwana, tuambie ndugu zetu kwamba hawaamini macho yao, na hii ndio ligi ya kiume na ndio msimu wa ligi mwishoni. Kama kila mtu anaona nitaanguka, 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 lakini ndio hivyo.
Bana, msemaji wao alitoka jana akasema kwamba watu watulie, hawatokosea tena, wale wanajua wapi walipoteleza katika mechi mbili, wanarudi sasa kwenye rizimu yao kwenda kutafuta pointi 3 Dodoma ili wawe mabingwa.
Kwa mara ya kwanza msemaji wao sijamzoea hivyo. Msemaji wao kwa mara ya kwanza msemaji wao nimemfollow.
Akuma umemfollow eh?
Haji ni my brother. Yaani mimi sio mnafiki bana. Nimemfollow Haji. Kwa mara ya kwanza Haji anaposti kwamba kwa mara ya kwanza anaposti, anaandika mechi nyepesi, yani anaposti kinyonge. Haji sio hivyo. Raha ya mpira, raha ya Simba na Yanga ni bato. Natoa utoi, natoa utoi. Ndio raha ya Simba na Yanga. Yaani ukiwa Simba na Yanga ukipoa tu hatukuelewi. Kwa sasa ndio maana nakwambiaje, Haji sio Yanga. Kwa sababu akiwa kule Yanga haongei zile bato zile. Haongei bato kwa maana shinda. Na wafunga nyingi, anasema tukishinda au draw ndio mpira. Kweli Haji leo unaongea hivyo? Haji unapoa, Haji una haha, Haji una muhao. Leo Haji unapoa Haji kweli? Leo Haji unasema eti jamani washabiki msiongee hivyo kweli? Ongea na wachezaji wako ndani. Kazi ya washabiki ni ushindi, kusherehekea ndo kazi ya mshabiki. Achinje tu. Umeona bwana? Sasa ndugu yangu wewe Haji leo, rafiki yangu leo unatia aibu. Unatia aibu. Lakini tuambie kwa kwamba Yanga timu yao sio mbaya, lakini dakika 60, 70 upepo katika upepo.
Kila mtu ashinde zake, tuna maana kwamba mechi zetu zilizokuwepo si ndo tunahitaji kushinda. Swala la kwao wao watajua wao na mechi zao. Unaelewa? Na mimi sisemi kwamba namuombea mazuri au namuombea mabaya. Yeye acheze michezo yake na mimi nacheza michezo yangu. Kila mtu ashinde za kwake.
John Bocco amefunga leo. Furaha yenu nyinyi kama wanasema ni nini?
Unajua Bocco ni striker. Nikwambie kitu kimoja, Watanzania tuna mchezo wa kujisaulisha. Nikikuuliza swali hapa, ndani ya miaka 6, miaka 5, unitajie Tanzania mchezaji wa kwetu striker namba 1, sawa, mwenye magoli mengi anayetupia, nitajie wewe, hauna. Kwa hiyo striker bado, yani Bocco bado ni striker mzuri, na ndani ya kwetu hapa Tanzania katika wachezaji wetu Bocco bado ana muda mzuri na bado atashinda.